Watumishi wa umma tuzingatie kanuni za maadili ya utumishi ili kutoa huduma bora. Bidii ya kazi, uadilifu kazini, uwajibikaji, uzingatiaji wa sheria, matumizi sahihi.
Kwa niaba yenu wote. Hapa kuna spare chache, naomba zishushwe ili Kabunduguru achukue lift. Alafu kwanza na kukabidhi hati ya hii bajaji. Lakini pia na kukabidhi na maana hati tu uweze kuendesha, inabidi nikupe na funguo. Watumishi wenzangu, tunao furaha leo kumkabidhi mfanyakazi mwenzetu hapa bajaji, na bajaji hii imetokana na michango yenu. Kwa hivi tukajibanabana sisi sote, tumejibanabana kuweza kumsaidia mwenzetu aweze kuwa na usafiri. Kwa hiyo usafiri huu unatokana na michango yetu sisi sote. Sio kwamba katibu mkuu ameamua au nani, lakini ni mchango wetu tumechangia kuweza kumsaidia mwenzetu kuwa na hii bajaji. Kwa hiyo moyo kama huu inatakiwa tuendelee nao. Wenzetu tunapokuwa na matatizo tuweze kuwasaidia ili utendaji kazi uendane pia na motisha ambazo zinasaidia watu kufanya kazi. Mwenzetu leo atapata faraja kuwa na kitendea kazi kimojawapo ambacho kitamsaidia, lakini sisi wote tumechangia kwenye hicho. Kwa hiyo sote tujipongeze kwa kumwezesha mwenzetu kupata bajaji. Ilikuwa Mheshimiwa Waziri aje kumkabidhi, lakini
Serikali
Angalia asije ikawe kwenye gia kawasha alafu akapita.
Hongera Mheshimiwa Rais kuwa chachu ya mabadiliko, utendaji na ufanisi katika utumishi wa umma nchini Tanzania.
Mpaka kufikia siku ya leo na kushuhudia tukio hili la kihistoria kwangu, hilo kwa kweli namshukuru Mungu. Alafu namshukuru tena Katibu Mkuu kwa kutekeleza sera ambayo imeandaliwa na Ofisi ya Rais kwa vitendo, kwa kuandaa mwongozo wa watu wenye ulemavu kwa vitendo. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kutekeleza na kwa kutumia OC ambayo kwa kweli wamenyofoa nyofoa kutoka katika matumizi mengine. Kwa kweli hilo namshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia nawashukuru utawala na management yote kwa ujumla na wafanyakazi wenzangu kwa kuonyesha ushirikiano na kwangu na wao kujibana katika OC ambayo ingewasaidia wao vile vile katika mambo yao ya kiofisi na shughuli zingine na kuninunulia bajaji. Kwa kweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nasema hapa ni kazi tu, kama Mheshimiwa Rais anavyosisitiza katika shughuli zake za kila siku kwamba Watanzania sasa ni kazi tu kwa kwenda mbele. Asante sana.
Unaboresha utumishi wa umma nchini kuendana na kauli mbiu ya Rais, hapa kazi tu Tanzania. Ni muhimu kubadilika, kuwa waadilifu, kufanya kazi kwa ufanisi,